Constituted organs. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Issued at Mombasa this 11th day of February 2026.
Thank you. Hakuna swali hapo.
Mnakumbuka tukiwatch Nigerian movies maze, wale mabro wenye walikuanga wa selfish. Oh bro, yani ukidedi, wife akikataa, hata si Nigeria pekee, hata huku hivi Kenya, si kuna wasee hufanya hivyo. Wife ya bro yake akikataa kukuwa wife, mnachujwa nyinyi wote pamoja na watoto. Kama ulikuwa na mabiz, wanazichukua na wanakufa nazo. Na si ati hizo mali wanachukua ati wa multiply. Anachukua haribu yote sasa kabisa. Yaani yeye kazi yake ni kukula tu, hakuna kitu ingine. Manze Oburu amesucceed manze kuangusha chama ya bro yake manze. The previous episode yenye nilikuwa naongelelea Jalas, nilikuwa nasema Jalas alikuwa na sound too sure akisema lazima nitapata hiyo kiti. Alikuwa na sound too sure. Only 2 days later, haiwezi kuwa coincidence manze. Niliwaambia mtulie niwapange. Si niliwaambia mtulie niwapange. Hawa hakuna mchezo. Manze. Manze jamani kama anashinda manze hii race. Manze na maGen Z hatutaki kuchukua kura. Sijui itakuwaje. Because mimi shida yangu kubwa na Ruto manze ni the looting enye inaendeleanga kwa hii government manze. Mi I feel politicians wetu hawapendangi nchi yao. For real. Ati mzee anaweza kaa chini hivi hata atolee nchi yake machozi. No, jamaa sio those type of people. Tuko na yani politicians, hatuna leaders kwa hii country yetu kusema ukweli. Because kama mi nilikuwa na nimeona fununu that budget ya hii Talanta Stadium ilikuwa 50 billion. Msee mwenye anapenda nchi yake vizuri hata concentrate na 50 billion, hata concentrate na stadium ama hata concentrate na vitu kama mashule na hospitali. Mbona wasee wapelekangi hizi do kwa places za maana kama hosi? Unajua shida ya politicians wetu wanapenda vizungu mingi because wanajua hii kizungu itachanganya watu wawili watatu. Ni either unataka kudo job ama udai. Because mi na feel sahi Ruto amesucceed kutenganisha ODM na hii ndio his journey to 2027 sasa inaanzia hapa hivi manze. Oburu manze amesucceed kuangusha chama ya bro yake. Eh? Nyi mnaonaje? Nyi mnaona chama ya ODM itabaki ama itakuwaje?